Muhammad ya sayyid al-anbiya wa nuran min Allahi linnasi jaa.
Swali lako?
Swali langu,
Ndio.
huyu sijui kama ni Muislamu au ni Mkristo. Nilikuwa napenda nimjibu kidogo kwa hii swali ambayo ameeleza ya kuhusu sisi Wakristo vile tunafunga au vile tunafanya mafungo yetu.
Wewe ulikuwa unataka kumueleza?
Huyu sijui, mimi sijaelewa vile amemueleza.
Hebu fanye hivi. Wewe unataka kufundisha vile Wakristo wanafunga. Hebu tufundishe.
Mathayo 16, twende Mathayo 6 kuanzia 16.
Haya, 16 kuanzia 16. Hii ndio, sikilizeni Waislamu.
Mathayo 6
Mathayo 6:16.
kuanzia 16 hadi 18.
Haya, funga. Haya, hii ni funga ya Wakristo. Haya, twende.
Waislamu leo raha aje, tunaenda kufunzwa Wakristo wanafunga vipi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso kunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Ndio. Aha. Sawa. Ndio. Ndio.
Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Nini? Twende.
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Aha. Sawa. Aha. Ndio. Usifanyaje? Haya. Sawa. Atafanyaje? Haya, mpe huyo. Ehe, ndio nini sasa?
Haya, kwa sisi Wakristo
Ndio.
hapa ni kitu inaeleweka sana.
Inasema?
Yaani sisi ikiwa ni muda wa kufunga, yaani inamaanisha kufunga ni wakati mimi Anas wa kuongea na Mungu peke yangu tukiwa wawili
Ndio. Hebu hapo hapo Anas.
na hakuna mtu mwingine.
Hapo hapo. Wakristo wanafunga kweli?
Kweli Mkristo hafungangi, Mkristo mwenye hafungi huyo sio Mkristo.
Hafungi. Asante. Mkristo anayefunga ndio nani?
Ndio Mkristo.
Asante. Wewe unafunga?
Hata kawaida hapa kwanza hapa Mathayo,
Ah, siwache Mathayo. Wewe unafunga?
neno la Mungu limetuambia
Wewe si ni Mkristo?
mimi ni Mkristo,
Asante. Unafunga?
mimi nafunga.
Asante. Unafunga kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Hapa sasa ndio neno la Mungu linatuambia situje, yani tukajifanya kama yale Mafarisayo wakiwa wanafunga wanaenda nani ili watu wawaone kama wanafunga.
Sina shida, sina shida. Hata peke yako tu bila watu kukuona ukajifungia kwa nyumba.
Mimi nikiwa nimeamua siku zangu za kufunga kuanzia saa 12 hapo ni kwangu. Kuanzia saa 12 hapo ndio naanza mimi kufunga mpaka saa 12.
Mpaka saa ngapi? Nani alikufunza?
Mimi nimefunzwa na Yesu kufunga, ndio Biblia.
Wapi hapo? Wapi Yesu amefunza?
Hapo ndio mimi.
Subiri, subiri kidogo, hapo hapo. Wapi Yesu amefundisha kwamba ufunge saa 12 mpaka saa 12?
Hapa sasa, hapa Mathayo 4 ndio imetukataza tusije tukafanya kama wale Mafarisayo.
Ah, wewe umesema Yesu amekufunza, amesema hajasema?
Hapo ni mfano tu nimepeana.
Si umesema? Ngoja, angalia.
Mimi saa 12 ikifika hapo ndio naanza kufunga.
Haya, unaanza saa 12 mpaka saa ngapi?
Kama ni saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi na hesabu ni siku moja.
Asante. Asante.
Kama ni siku ya pili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, hiyo ni siku ingine.
Asante. Very good. Very good.
Hapo sasa mimi ndio nafunga.
Very good. Very good. Swali sasa, nani alikufundisha kufunga hivyo?
Hapo sasa ndio tumekatazwa tusije tukaenda kwa barabara. Hapo ndio nimeanza hapa Mathayo 4.
Wewe unamfuata Yesu?
Hapo Mathayo 4.
Unamfuata Yesu?
Nani amesema hapa?
Wewe unamfuata Yesu?
Nisipomfuata Yesu hata na kukuja hapa ni kama kupoteza muda.
Unamfuata? Ngoja, unamfuata Yesu?
Na kufuata nitamfuata tena.
Unamfuata?
Nitamfuata tena.
Yesu amekufundisha ufunge saa ngapi mpaka saa ngapi?
Yeye hapa nimeshakwambia mimi nikianza kufunga saa 12.
Si wewe, wewe acha, wewe tumeelewa kwamba wewe sasa ukiamua unahamia saa 12 mpaka saa 12. Tushaelewana hiyo, tushamaliza.
Hapo sasa ni kwangu.
Tushamaliza, tumekubali, mimi sijakataa.
Hapo ndio jibu yangu.
Mimi sijakataa. Sasa swali langu la pili ni hili, sikilize vizuri.
Hapo ni jibu yangu.
Unasikia Benedict?
Nasikia.
Ushasikia Anas bin Benedict? Swali langu lisikilize.
Nasikia kabisa.
Hiyo funga ya saa 12 mpaka saa 12 aliyekufundisha Yesu wapi?
Mimi hapa nimesoma kitabu.
Wapi?
Unaona sasa, unajua twende
Sio
Tusome hapa Luka 4 mstari wa 1.
Iko hapo eh? Ah, twende.
Hivyo ndio ungekuja vizuri.
Ndio umekuja hivyo. Na hapo sasa ndio umeumia.
Wakristo mbona?
Yaani afadhali usingeisoma. Twende.
Na siku hizo alikuwa hali kitu.
Hey, siku ngapi?
Hata haijateme hapa.
Haya, mpe huyo. Ehe, ndio nini?
Amemaliza, hajamaliza bado.
Haya, endelea.
Haya. Na siku hizo alikuwa hali kitu.
Haya.
Hata zilipotimia aliona njaa.
Nini? Haya, mpe.
Sawa.
Sawa eh? Imetufundisha nini?
Hapa mafunzo yenye iko hapa, Yesu mwenyewe alipoanza kufunga, alianza kufunga, alifunga siku ngapi?
40.
Na akafanya nini? Alikula kitu, alikunywa kitu.
Hakula, hakunywa.
Na nyie mnafunga?
Ah, sio sisi. Wewe unafuata Yesu.
Mimi nafuata Yesu.
Asante. Na Yesu asema jitie nira ujifunze.
Yangu kwake,
Kwa hiyo Mkristo anatakana ajifunze kwa nani?
kwa Yesu.
Yesu alifunga siku ngapi?
40.
Alikula, alikunywa.
Hajakula kitu, hajakunywa kitu.
Kwa hiyo wewe kama Mkristo unafaa ufunge siku ngapi?
Mimi siwezi kufunga.
Santa takbir.
Acha nikwambie,
Nilisema kuna msumari wa moto. Nilisema kuna msumari wa moto. Ndio sababu nikakuuliza swali.
mimi siwezi kulinganishwa na Yesu.
Unasubiri kidogo Benedict, ushajibu.
Mimi ni mwanafunzi, mimi ni mwana, mnakula na kunywa.
Benedict, twende polepole. Kwa ufupi ni hivi. Mkristo akisema anafunga anadanganya.
Hadanganyi.
Asubiri nikwambie kwa nini.
Hadanganyi.
Subiri nikwambie sababu.
Mamlaka zinazidiana.
Anadanganya kwa sababu hii.
Mamlaka zangu sio za Yesu.
Angalia, angalia. Anadanganya kwa sababu hii. Yesu hajatoa taratibu ya kufunga. Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku hakula. Sasa kama wewe ni Mkristo unafunga, Mkristo wa kweli ungefunga siku 40 mchana na usiku usile, ungekuwa wa kweli. Lakini sababu wewe ni wa uongo, ndio umejiwekea usiku ati mchana unafunga na jioni. Yesu hakufundisha hivyo. Kwa hiyo wewe ni mwanafunzi muongo. Hakuna mahali Yesu amefundisha kwamba funga asubuhi mpaka jioni. Hiyo part A. Part B sasa, Waislamu tunaambiwa shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran hudan linasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Sio mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao uliteremshwa Qur'an, na mwezi huo ndio mwezi ambao sisi tumeambiwa tufunge. Mpe huyo Mkristo.
Anasema
Tie mic. Benedict, sikia swali la pili.
Sawa sawa.
Waislamu, Qur'ani inasema tunafunga mwezi wa Ramadhani, sawa?
Sawa. Sawa.
Mwezi ambao Waislamu wanafunga unaitwa mwezi wa nini?
Ramadhani.
Asante. Katika kalenda ya Uislamu mwezi huu wa Ramadhani unakuja katika mwezi wa 9, sawa?
Sawa sawa.
Hiyo ndio taratibu yetu, sawa?
Sawa.
Wewe kwa mfano unafunga hiyo siku yako mpaka jioni. Tuache ile siku mingi, hiyo nakuonea huruma wewe, wezi mwili yako kidogo.
Ndio nimekwambia siwezi fikisha siku 40.
Wewe siku subiri. Ndio hiyo, wewe siku hii utakuwa ulikufa kitambo tu.
Sawa sawa.
Tukakuzika tukakusahau. Kwa hiyo aache hiyo wezi.
Hapo umeongea ukweli. Siwezi fikisha 40.
Kabisa. Hii ni ukweli. Waislamu takbir.
Siwezi fikisha 40 kwa sababu mimi na Yesu hatulingani.
Takbir. Asante. Sasa twende hivi. Waislamu wanafunga mwezi gani?
Wa Ramadhani.
Asante.
Sawa.
Wewe Mkristo, Biblia inakufundisha ufunge mwezi gani?
Mimi Biblia hainifunzi mwezi, hata na leo naweza funga.
Waislamu takbir.
Sawa sawa. Hapo niko na swali kidogo.
Ah, sio swali. Wewe umedanganya.
Hapana, sijadanganya.
Umedanganya.
Yesu si mnasema alikuwa Muislamu?
Umedanganya.
Alifunga mwezi gani Yesu kama alikuwa Muislamu?
Umedanganya. Umedanganya.
Yesu si mnasema ni Muislamu?
Angalia.
Alifunga mwezi gani?
Tutakuja kwa Yesu.
Alifunga mwezi gani?
Tutakuja kwa Yesu.
Sawa sawa.
Wewe ndio utaniambia si ni Mkristo mwenzako?
Hata na nyie mnasema ni Muislamu mwenzenu, nataka mniambie alifunga mwezi gani?
Ndio, subiri. Sasa tuache, tutakuja kwa Yesu. Nimekuuliza kama wewe.
Alafu mwalimu rafiki yako anajua kwamba sisi Waislamu ni wa kweli. Anasema mwenyewe.
Yesu Muislamu, Waislamu takbir.
Hakuna ukweli hata kidogo.
Yesu Muislamu takbir.
Hakuna ukweli hata kidogo.
Tushamaliza. Haya, mwalimu anasema kwamba hawana mwezi ya kufunga kweli?
Ala
36:9 Yeremia.
ishafika kitambo, ishafika.
Twende. Nini? 36:9.
Inasema basi katika mwaka wa 5 wa Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Mwaka wa 5 wa Yoyakimu. Twende. Twende. Katika mwezi wa kenda.
mwezi wa kenda,
Ni mwaka wa ngapi? Watano.
Watano.
Na sasa hii ni mwaka wa ngapi?
Sasa tuko sahihi.
Ah, sawa, sisi tuko sasa.
Hii ilikuwa wakati unazungumzia, sawa?
Wakati zilikuwa nyakati Malaki, zilikuwa nyakati za Yeremia.
Mwaka huo wa tano, sawa? Hiyo hiyo.
Sisi mahali tuko sio nyakati za Yeremia.
Sio sisi. Sio sisi. Nimekuuliza mwezi, hatu katika mwaka. Mpe mic.
Mwalimu.
Mpe mic.
Nyakati zetu sio za Yeremia.
Hatuna shida. Mwezi gani?
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu.
Ulikuwa usikizi unabisha.
Nasema mahali tuko hapa sasa hivi.
Ndio mwaka wa tano, mwezi gani?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Very good. Very good.
Sawa sawa.
Umejibu vizuri.
Sawa.
Twende mwalimu.
Tulia sasa usikie fujo.
Tulia sasa. Mwezi wa 9, twende.
Alafu huyu mzuri. Watu wote kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu.
Watu walifanyaje? Ya kufanyaje?
Wakapiga mbiu ya kufunga.
Ya kufanyaje? Waislamu takbir.
Kufunga.
Iko wazi mwezi wa 9. Na katika Qur'ani, shahru Ramadhani ladhi unzila fihi alquran, shahru Ramadhan ni mwezi wa 9, na Biblia pia inasema mwezi wa 9, lakini kumuuliza Anas bin Benedict ni mwezi gani? Ati hata Biblia haijasema.
محمد يا سيد الأنبياء
Mwalimu, narudia tena
Hebu rudia, hakusikia vizuri.
نورا من الله للناس
na nasema tena,
Ndio.
جاء ضياؤك فر.
hakuna Mkristo anajua Biblia.
Hakuna.